For the mighty deeds.
Sogeni, sogeni. Hili tukio sio dogo, ni tukio kubwa.
It is not a small miracle.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
We thank God.
Tunamshukuru Mungu ni mwema.
God is mighty.
Binafsi kuna mambo mengi ambayo Mungu amenitendea, lakini leo naomba nimshukuru Mungu kwa mambo makubwa mawili tu.
God has done several things.
Cha kwanza naomba nimshukuru Mungu kwanza kwa kunipa mume mwema
I thank God for a good husband.
ambaye si tu kwamba ni mume lakini ni rafiki yangu pia.
He is also my friend.
Kwa walioko kwenye ndoa mtanielewa. Tumefunga ndoa tangu mwaka 2013.
Since 2012,
Si kitu rahisi, lakini kwa kipindi chote amekuwa faraja kwangu. Wakati ambapo mimi nakuwa nimechoka.
he has been my comforter.
Unajua sisi wanawake huwa ndo tunachoka haraka.
Sometimes we get tired,
Unakuwa nimechoka, lakini yeye amekuwa akinipa faraja. Bwana Yesu asifiwe.
but he has been my comforter.
Kwa kipindi chote tangu 2013 mwezi wa 5, lakini tuliendelea kumwamini Mungu. Ingawa tulifika kipindi yaani unajua unafika kipindi unakata tamaa.
And God, sometimes we gave up.
Tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya watumishi.
We thank God for the servants of God, Pastor George.
Mchungaji George amekuwa akitutia moyo mara nyingi, na mama Mchungaji Mwapamba, Mchungaji Janet.
They have been encouraging us.
Kuna wakati mpaka anasema nikikutana naye sijui tuombeni. Sasa huyu mchungaji mbona kama anamsumbua ni kila siku. Yaani unajua umekaa na tatizo siku nyingi, umeshaona kama vile unakata tamaa kuna wakati.
Sometimes I was feeling like disturbing them.
Lakini tunamshukuru Mungu amekuwa mwema. Kwa wakati wake imempendeza kutubariki, ametupatia mtoto wa kike.
We thank God for the gift of having a girl.
Anaitwa God Bless, maana tumempata kwa baraka, ni baraka.
He is called God Bless.
Lakini pia nipende kuwashukuru kanisa zima kwa ujumla wenu. Najua siwezi kutaja kwa majina mmoja mmoja, lakini watu wengi mmekuwa mkituombea. Hata wengine mlikuwa hamfahamu changamoto tunayopitia, lakini yale maombi mliokuwa mnafanya kwa pamoja, jamani tunaombea wenye watoto, si tunaombea nini? Mungu amesikia. Kwa hiyo tunawashukuru pia kanisa zima kweli.
We thank the entire church for your prayers.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Kwa ukweli hakuna shukrani ambayo tunaweza tukaitoa. Mungu mwenyewe anajua jinsi ambavyo tumemshukuru. Lakini kikubwa mke wangu ameongea mambo mengi, nami pia ninashukuru kwa kuwa yeye amekuwa baraka kwangu, kwa sababu kama angekata tamaa ingeweza kusumbua zaidi, lakini nashukuru Mungu mpaka tumefikia hatua hii.
My wife has spoken things. I thank because if she could give up.
Huu mwaka ulikuwa unaenda wa 8, lakini tunashukuru kabla ya kumaliza mwaka wa 8 ametubariki.
This was the 8th year, and God has blessed us.
Mimi niseme tu kitu kimoja. Nimejifunza mambo mengi mno kupitia hicho kipindi,
I have learned several things here through this time.
na ambacho nimejua kabisa kwamba Mungu anataka ufanye nini, kwa sababu Mungu naye ana kanuni zake, kwa hiyo lazima uzifuate.
God has his principles, so we have to follow his principles.
Na pia nimejua kwamba shetani sio kama wewe tunamfikiria. Shetani ni mkubwa sana, lakini yupo mmoja tu ambaye ni mkubwa kuliko shetani, ambaye ni Mungu.
Devil is very big. There is one who is bigger than the devil.
Sasa kinyume na kumtumia Mungu sawa sawa, maanake shetani anaweza kuendelea kukandamiza maishani mwako siku zote. Na kuna vitu vingine unaweza kuona ni vidogo vidogo, labda makazini, majumbani, tunakosa utii, tunakosa heshima, tunakosa nini. Shetani anaenda kutushtaki kwa Mungu, Mungu anakuwa hakimu, anaweka nani yake chini, tunaendelea kukandamizwa na shetani. Kwa hiyo tunashukuru sana watumishi wa Mungu, nawashukuru.
We thank God, we thank the servants of God.
Wakati tunakuja Mtwara kutoka Dar es Salaam, unawaza kwamba hivi kweli ndio nimepelekwa, lakini baada ya kufika hapa unaona kwamba kumbe ile kuletwa huku haikuwa bure, ilikuwa ni mpango wa Mungu.
We were brought here for a purpose.
Kwa hiyo mimi nawashukuru wote wote ambao mmekuwa mkituombea. WWK mmemtia moyo sana mke wangu, najua sio bure, yani hiyo sina shaka.
Thank all WK.
Mimi nazidi kuwaombea muendelee kuwa na umoja, kwa sababu inasaidia, inajenga. Naamini hata kama tutatoka huku siku moja atakuwa na kitu ambacho Mungu awabariki sana wote. Sina mambo mengi.
May God bless you.
Tuna mabinti zetu Christina na Praise. Tumekuja naye kutoka Morogoro, kwa hiyo wamekuja kututia joto katika hichi kipindi. Basi Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, kupitia hili nadhani inawezekana kuna wenzangu wengine ambao yamkini walikuwa wamekata tamaa kama mimi.
Maybe there was give up.
Naomba tu niwatie moyo. Yaani kama unapita kwenye changamoto, sijajua changamoto yako ni nini.
I encourage you. Even if you are passing through challenges,
Kama ni changamoto ya Isaka kama mimi pia, endelea kumwamini Mungu atafanya.
continue to trust God.
Usimtafute Ishmaeli kwa sababu Isaka amechelewa. Maana Ishmaeli hawezi kuwa mbadala wa Isaka. Hata kama akija Ishmaeli lazima Isaka awepo. Baraka za Mungu zinapita kwa Isaka. Kwa hiyo niwatie tu moyo, kama Isaka wako ni kazi, ni mume, ni mke, chochote kile, endelea kumwomba Mungu, endelea kumwamini Mungu.
Continue praying and trust God for the challenge you are
Bwana Yesu asifiwe.
Hawa wote ni waalikwa.
passing through. All visitors.
Naona mmepokea kitu kutoka kwao. Jamani, hebu tusimame juu tumshukuru.
I think you have received something. Let us stand up and thank God for the miracle.
Tunamweka wakfu mtoto huyu God.
We consecrate this child.
Kwa mamlaka niliyopewa ninakuweka wakfu Godbless chini ya madhabahu hii. Bwana amekuleta duniani ili umtumikie. Ninaamuru baraka chini ya madhabahu hii ishuke juu yako Godbless. Ninakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ukue katika kimo cha kumjua yeye siku zote za maisha yako. Uinuliwe, ufanikiwe. Adui zako akija kwa njia moja utanyike kwa njia saba. Siku zote uwe kichwa wala usio mkia. Ufanikiwe katika elimu, uinuliwe katika maisha yako, katika kazi zako, katika biashara. Kwa mamlaka niliyopewa naamuru baraka, miujiza. Ninakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.